Tunamzuia tu, tunamuonyesha, tunamtumainisha kwamba atafika, lakini sio kirahisi hivyo.
Nyinyi kina nani? Nyinyi kina nani mnaozuia? Eh?
Si ukoo wetu.
Ukoo. Ukoo.
Wewe unajua matambiko aliyofanyiwa huyu akiwa mchanga,
Ndio mnazuia mpaka leo.
sio kirahisi atoke.
Si ameokoka?
Bana, jina tunalikamata kule, baba anaenda kwa waganga, jina lake tunalikamatia tu bado kila siku.
Eh? Liko huko kwa waganga?
Baba anaenda tangu akiwa amezaliwa, anaenda kwa waganga.
Nani?
Baba yake si yeye tu ndo anajifanya ameokoka kwenye ukoo mzima, yeye tu.
Sasa ameokoka, kwa nini hilo jina lisitoke huko?
Sio kirahisi, tumefanyia maagano mengi sana, sio kirahisi.
Eh? Lipo agano lililo bora.
Tumempa jina la bibi, yani ya bibi ambayo uko upande wa ukoo wa juu kabisa.
Moto pite. Moto.
Kuolewa kuwa mke wa pili, sio hataki kuolewa na mwanaume, hataki kuolewa kuwa mke wa pili.
Eh?
Kierere kila siku anasema vitu vyake akiona.
Ulitaka afiche? Eh?
Si utajua siri zote.
Akisema nini? Eh?
Si utajua hizo siri zote.
Si ameviona?
Ndio anaviona, lakini ananyamaza saa zingine tunamzuilia asiseme.
Huwa haombi.
Anaomba sasa hivi tunamzuia, si yule bosi wake yuko, tunamzuia.
Akiona vitu haombi.
Anaomba lakini saa zingine tunamzuia aombe. Sio kila wakati.
Akiomba nini kinatokea kwenu?
Anaharibu. Ndio maana saa zingine tunamzuia, saa zingine anaota akumbuki kabisa.
Eh.
Tunamletea ndoto zingine za ajabu.
Akumbuki. Eh?
Tunaletea ndoto zingine za ajabu zile tunaficha, hakumbuki.
Kwa hiyo zile nzuri hazikumbuki.
Kama sasa hivi hakumbuki ndoto anazoota za ndoto hakumbuki.
Nafungua macho yake.
Hapana.
Nafungua ufahamu.
Kuna siku aliona macho yamekamatwa na mtu amekemea, lakini hatujaondoka.
Hamjaondoka.
Aliona kabisa anaomba, ameona mkono unakuja, macho yamekamatwa.
Eh. Na anapokemea kwa nini amuondoki? Eh?
Pale tu anapokaa kuna uhalali.
Eh?
Pale tu anapokaa kuna uhalali.
Anapokaa kuna mlango gani?
Kuna mlango. Kuna mlango. Yule mwenyewe anatumika.
Mlango gani? Eh?
Yule mwenyewe anayekaa naye anatumika.
Eh. Anatumika kufanya nini?
Yule tumemweka pale ili awe, yani asitoke kwenye maisha. Tumemweka pale kusudi.
Leo napiga. Napiga kila anayezuia.
Wamechinja ng'ombe wengi sana.
Eh?
Kwenye ukoo wamechinja ng'ombe wengi, kuna sherehe nyingi unakutana, lakini yeye haendi.
Si unajua amezaliwa mara ya pili.
Amezaliwa huyu na anamaanisha, lakini
Ukoo wake unajua umechinja nini? Eh?
sitaki kutaja.
Ukoo aliohamia unajua umechinja nini?
Hapana.
Ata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 .
Kuna moto huko.
Damu ipite. Damu ipite. Damu ipite. Amechinjwa msalabani. Huyu awe huru.
Hapana.
Atatatatatatatata. Atatatatatatatata.
Namuona anakuja.
Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Atatatatata. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Atatatatata. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati huu. Haleluya. Hizo ni amenaswa kama mlivyozisikia. Ya, namshukuru Mungu tena. Tuko mahali hapa, niko pamoja na wenzangu hapa tayari kwa ajili ya somo linaloendelea mahali hapa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi. Asante kwa matendo makuu unayoyafanya katika maisha yangu. Ninakubariki na kulitukuza jina lako takatifu. Umekuwa mwaminifu kwetu katika kila jambo, tunauona utukufu wako. Libarikiwe jina lako takatifu. Hata wakati huu tunaendelea na kipindi chetu, uwe pamoja nasi kwa utukufu wako. Amen.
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 Haleluya. Namshukuru Mungu tena, tuko na wenzangu hapa, ndugu yangu nani?
Niko hapa mtumishi Jafar Juma.
Jafari Juma. Kila siku nalisahau jina lako, najua la kwanza. Na wewe?
Simon Joachim.
Ya, Simon Joachim. Tuko hapa ndani ya studio zetu hapa control room ya Shalom Fire Online TV. Tunaendelea pamoja na leo niko na ndugu zangu hawa.
Ni kati ya timu ambayo tunafanya nayo maombi, na kutokana na somo ambalo tunaendelea nalo nimeona ni vizuri tuwe pamoja, maana somo letu kuu linasema kukombolewa baada ya kuokoka, na kuna vipengele vingi sana na maombi mengi tunayofanya pamoja nao juu ya ukombozi tunafanya pamoja.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo naamini utakuwa na watu ambao tayari wameshiriki na wanaona vitu gani vinaendelea. Baadhi kutakuwa na maswali mbalimbali ambao tunayajibu kutokana na hali hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tuko nao hapa kwa ajili ya kuendelea na somo letu.
Amen.
Somo letu tunafundisha kwa namna ya kuongea na kujadiliana, lakini watu wanapata mafunzo.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna amenaswa zimesikika hapo.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
Joakim, umesikia kitu gani? Ni Simon.
Simon.
Ehe.
Ya kwanza kabisa nimeisikia kuhusu kama vile maombi ya shukrani yanafanyika kwenye basi.
Ya, unajua mi popote ninapopita na nakiangalia kila kitu kwa sura ya Injili.
Ndio.
Sasa nilikuwa nimesafiri tangu Alhamisi, nilisafiri kwenda Mbeya kumsalimia mama.
Mm. Ndio.
Ya, tulikuwa na kikao cha kifamilia.
Sawa sawa.
Tangu niliposafiri kwenda Marekani, kati karibu na safiri tu baba yetu alikuwa amefariki.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa najua baba akiondoka boma linakaa hivyo hivyo.
Yeah.
Sasa mama akasema, jamani, tangu mmeondoka walikuwa wanasema tunamsubiri, tunamsubiri.
Ndio.
Mimi niliporudi sasa tukaenda, mama katuita, tuko 10 kwenye familia yetu, na tulienda, watatu walikosa nafasi, na kwa kweli tulikuwa na kikao kizuri na mama alijisikia kufarijika sana sana, akafurahi.
Mm. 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 Kabisa kabisa. Mm.
Sasa hivi vitu nilivinasa tukiwa kwenye basi. Unajua muda mrefu sijasafiri kwa basi.
Yeah.
Hata mara ya kwanza nilienda Mbeya Kimission, nilikwenda na gari.
Mm. Mm.
Sasa awamu hii nikasema hebu na mimi nione Tanzania ilivyobadilika.
Kabisa kabisa.
Tuende na public transport.
Mm.
Tukakaa wa aina mbalimbali.
Kutana na watu aina mbalimbali.
Sasa tulipokuwa kwenye basi, amazing.
Mm-hmm.
Najuaga kwenye basi ndio mahali na kawaida huaga nakuwa na kitabu changu, maana vituko, uchafu mwingi unafanyika kwenye mabasi.
Ni kweli kabisa.
Na kabla ya kusafiri, kuna rafiki yangu mmoja aliniambia amepata neema ya kupata basi 60 za usafiri wa masafa marefu.
Mm-hmm.
Akasema, mtumishi, kwa mimi niliyeokoka itafaa kufanya hii business? Hapo nikasikia Roho Mtakatifu sema ndio zinahitajika kwa nyakati tulizo nazo.
Kabisa.
Wateule wakamate vyombo vya usafiri, maduka makubwa, uchumi ukamatwe na watu waliookoka.
Vyombo vya usafiri. Chumi. Kamati na watu walio.
Kabisa.
Sisi tumezoea tu kabisa, ukipanda kwenye basi unajua tu ni wale wakina Jafari tu wameja huko. Lakini sasa ifike mahali wateule tukamate.
Amina.
Kabisa.
Nikamwambia hiyo nzuri sana, songa mbele.
Mm.
Akasema sawa, naenda kuweka mkataba wangu vizuri. Sasa nikawa nasubiria hayo mabasi, maana akasema nitasambaza njia kuu zote. Sasa nimekaa kwenye basi.
Mm-hmm.
Kwanza nilitoka hapa na maombi ya sema na siku yako, ndio nikaanza safari saa 12.
Yeah.
Wakati ninaomba ghafla nikabadilishiwa maombi, nikaambiwa twende na Zaburi ya 91.
Mm.
Nikaomba, nikasema Mungu anajua. Nimefika kwenye basi, napanda, gari imeenda, nashangaa mwanadada ni konda. Kwanza kumuona konda ni mdada, nikasema da, Tanzania imeendelea sasa.
Sawa sawa.
Sichakaa sawa, naona anaongea kama vile tuko kwenye ndege, ndugu wasafiri na nini na nini da.
Mm. Mm.
Baadaye akaanza, leo tutakwenda na Zaburi ya 91.
Mm.
Oyo.
My God, nikasema akaisoma ile Zaburi.
Mm-hmm. Kwenye basi hapo.
Alipoisoma kwenye basi, akaisoma Zaburi yote ya 91, alafu akaanza kushusha maombi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona, tulipoanza safari na tulipoimaliza, hicho kipande kidogo nikasema huyu lazima ni mnasi. Sasa ndio maana imekuja kwenye amenaswa, maana nilikipenda hicho kitu.
Amen. Mm.
Nikasema no, hiki kitu kina utukufu wa Mungu. Ile tunamaliza safari ndio maombi hayo uliyoyasikia wakati anaomba mdada wa watu kumshukuru Mungu.
Ndio. Kumshukuru Mungu. Mm.
Unajua ilinifanya hata wakati narudi nirudi na gari hiyo hiyo.
Umeona.
Na niliporudi nayo kweli tumemaliza. Unajua nilichokifanya kule Marekani, wa mara nyingi Ukipanda gari useme nipunguzie, oh, sijui mia yangu, sijui. Kule mkimaliza safari unakuta dereva anapata tip.
Anapata tip. Mm.
Ukiwa hotelini umepika chakula unampa mtu tip.
Mm.
Mimi sasa hivi nikienda kwa kinyozi akininyoa vizuri nampa tip. Kuna mambo ya kuiga na mambo ya kuachana nayo.
Haleluya. Kabisa. Mm.
Unaona? Sasa mambo mazuri lazima tuyape nafasi. Ndio maana nikamnasa huyu dada. Wakati nashuka nikamwambia dereva, chukua tip.
Mm.
Unajua aliniangalia usoni, ni nani wewe? Yaani dereva alifurahi kweli.
Eh.
Nashuka nikamkuta konda.
Aliona ni jambo jipya kabisa.
Jambo jipya. Nikamkuta konda nikasema, dada, ulichokifanya ni amazi.
Mm. Mm.
Sijawahi sikia.
Mm.
Unaomba,
Mm. Kabisa. Una
unamtanguliza Mungu kabla ya safari, na wewe chukua yako. Ah! Alishangaa. Sasa baada nzuri watu watoyo walikuwa pale, nikashangaa umenizunguka kabla, mtumishi, mtumishi, mtumishi. Nikasema Mungu wangu leo nimenaswa tena. Nikasema nimekaa muda mrefu, nataka nipige mguu niende mpaka hapo kanisani.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa na safari nzuri yenye baraka na nimejifunza mambo mengi sana.
Amen. Kabisa kabisa.
Na hata nilipokuwa kwenye basi nikakuta ninapigiwa nilipofika Dodoma. Mtumishi wa Mungu Benson ananiambia kuna mtu hapa anakusubiri anataka aombewe. Sababu network ilikuwa nakamata, nikakamata. Tukalianzisha ndugu yangu. Basi ikageuza eneo la fire.
Yaliyoibuka huko. Mm.
Nakuta yanaanza kupiga kelele, yanajisemesha huko. Fire! Wananichungulia wanasema mtakoma leo fire. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, hatimaye nimerudi salama. Na hizi zote ulizozisikia amenaswa ni za leo asubuhi.
Amen. Ndio, ndio. Mm.
Tulipoanza Morning Glory mambo yakaendelea, Mungu akaendelea kuwafungua watu. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa ambao mlikuwa mnaniombea.
Ndio.
Niliondoka tu shapu, hata sikuaga redioni, lakini nilikuta tu message zinakuja, niko huko. Namshukuru Mungu kwa maombi yenu ambao mnaniombea kila siku.
Amen, amen.
Nimerudi salama tayari. Wiki hii tuna weekend revival Ngulelo.
Mm.
Jumamosi na Jumapili tutakuwa pale kuanzia saa 4 asubuhi kwa mchungaji Naiman.
Ndio.
Kanisa la DNPC Pentecoste pale. Unafika ofisi, ukija hapo pale Ngulelo napanda kidogo kunakuta ofisi za CCM pale pale, kanisa liko karibu hapo. Tutakuwa tukihudumia mtu mmoja mmoja, na kuna semina na mahubiri mbalimbali ambayo tutakuwa tunafanya pale. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amenaswa namba 1 inasemaje?
One.
Namba 2 baada ya yale maombi.
Mm. Namba 2 ikawa inasema wanataka kuua familia. Na
Unaona huyu mama alikuja anasema, mtumishi, mimi sielewi. Sielewi. Sielewi, kuna ndoto inajirudia mara kwa mara.
mm.
Unaona?
Ndio.
Nakumbuka ni wiki iliyopita niliwafundisha watu kwamba ukiona ndoto inajirudia mara kwa mara iko siri nyuma yake.
Mm.
Amina, amina.
Kabisa.
Anaota gari limebeba maua, yani kama linabadili safirisha maiti, mara anaona vitu vinavyoendana na mauti mauti.
Yeah.
Akasema mtoto wangu aliugua sana, na akasema nilikumbuka ulisema kabla hujampeleka mgonjwa hospitali kafanye spiritual check up.
Oh. Mm.
Naye akaja hapa anasema aliwakuta watumishi ambao walimwombea na sikuwepo. Nashukuru Mungu hata nisipokuwepo kazi inaendelea.
Ndio. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Amina, amina.
Mambo yanaendelea mbele.
Fire iliendelea kabisa. Fire iliendelea
Vipi watu walikuwa wanakuja au waliposikia Asajile hayupo wakaja?
walikuja kama vile ulikuwepo.
Hapo walikuwa na
Haleluya. Hiyo ndio naipenda.
mm.
Hizi karama amempa kila mtu.
Kabisa. Kabisa.
Hakuna mtu special ambaye ndio akisema kitu basi vinatokea.
Mm.
Utakuja utapata huduma, umkute Asajile usimkute. Na huduma zetu ni masaa 24.
Mm.
Kila wakati tuko hapa tukifanya huduma kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo huyu mama akaja kwenye maombezi akasema mkamwombea, akaenda hospitali.
Mm.
Alipoenda hospitali akakuta damu ni 2. Sijui damu ni, lakini ilikuwa ni point.
Mm. 2.
Kumbuka yule alikujaga damu ilikuwa ni 4, hospitali wakasema karibu kufa.
Mm. Mm.
Lakini sasa huyu anasema ilikuwa 2.
Kwa vile.
Sasa kama unavyosikia tunashangaa hata kwa nini hajafa.
Kwa hiyo tayari roho ya mauti ilikuwa imeachiliwa. Na kama tunavyosema siku zote, Mungu huwa anatuonyesha kabla mambo hayajatukia.
Kabisa.
Ndio maana usidharau ndoto zinapokuja.
Kabisa. Ndoto yoyote.
Unaona, sasa leo akasema nimekuja tu mtumishi, nataka nione kwa nini hizi ndoto zinajirudia rudia. Ndipo unakuta anasema huyu mwanamke anaomba na sisi tunataka aaibike, na si watu wa mbali sana, anasema tuko karibu naye sana.
Kabisa. Karibu.
Lakini kumbuka sisi tunapambana na watu wasio na damu na nyama.
Damu na nyama.
Unaona, tunawatungua huko.
Tena kuna mahali amesema yani zile ndoto wanazomletea wanataka kwanza wamuingizie hofu.
Ehe.
Maana yeye kwanza anaonekana sio muoga kwa staili hiyo.
Unaona?
Kwa hiyo akawa anasema wanataka kumuingizia hofu.
Kwa hiyo ndoto zinapokuja kweli zinakuwa na ujumbe, lakini tafsiri yake unaweza ukawezwa au ndio umtungue vizuri shetani.
Kabisa.
Lengo la ndoto inapokuja, gari nini, mwingine anaweza kahofu, jamani mwanangu anakufa. Anasema nilipokuwa naongea naye kwa anasema ninachoshangaa mtoto nikianza kumwambia mama niache tu nipumzike sasa, nimetesa. Kumbuka alianza kumtesa tangu kadogo. Katoto kanamwambia mama niache tu nipumzike, nimeteseka sana. Mama akaanza kumfundisha mtoto mambo ya kusema.
Kabisa. Msema anamkirisha mtoto maneno yanatudhoofisha.
Ehe, anamkirisha mtoto maneno yanaanza kumdhoofisha. Maneno unayoyakiri kwenye kinywa chako yanaweza yakambusti shetani au
Au
Shusha.
yakamshusha.
Kabisa.
Haijalishi hali ikoje, maneno unayokiri yana nguvu sana.
Kabisa.
Unaona, huyu mama angeweza kuweka tu tiki, ona mtoto anachokiongea, ona nilichokiona kwenye ndoto, basi tufanyeje?
Ameshasema
Unaona, ndio hayo unakuta katoto kamekufa, anasema katoto kalijua kabisa kwamba katakufa, kalisema wewe usiruhusu ujinga utamkwe.
kalisema alishaanza kuniambia kupumzika.
Sasa hiyo anasema shut up, hakuna kupumzika hapa.
Kabisa.
Ndio kazi umeanza mtoto. Hata miaka 20 hujafikia hapo unasema upumzike wapi?
Haleluya. Si ndo hapo bana.
Urest in peace saizi.
Lazima utamke, lazima kutamka neno, lazima litarudisha zile nguvu za giza nyuma.
Yeah. Kwa hiyo maneno unayoyatamka yana nguvu sana.
Kabisa.
Hii amenaswa leo natufundisha namna hiyo. Alafu mama alikuwa muombaji. Anakuambia usiku kucha wakati mwingine anaomba.
Sema kuna wenyewe hawakati tamaa, kila siku wanakiri mtoto kufa, lakini na yeye kila siku anakiri hamna kufa.
Ehe, hakuna kufa.
Hamna
Kwa hiyo hii ni vita ya kiroho katika ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo
Maana mwingine anataka tu Jafari amwekee mkono pale, akimaliza shwari.
basi.
Mbona ile hali tena inarudi? Inarudi. Ha, nani alikwambia pepo akitoka basi anaishia? Hapa tukimpiga fire, wengine wanasemaga kabisa tutamkuta nyumbani.
Kabisa.
tunamngojea nyumbani au tutamngojea njiani, tutamngojea njiani.
Tunamngojea nyumbani. Ehe. Nilipoenda Mbeya nilikuta wale wapaka mafuta nako wako. Si unajua wakina mwa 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 wengi wanatokea Mbeya. Sasa kule unajua Mbeya inasifika
Makanisa mengi, kwa watumishi wengi, wachawi wengi.
kwa makanisa mengi na kwa wachawi wengi, waimbaji wengi.
Wengi
Unajua penye neema nyingi sana na uovu huo
Pana uovu.
mwingi
unakuwa mwingi. Sasa na feki nako zimeingia. Sasa mimi nakaa maeneo ya airport. Sasa nilipokuwa napita airport, ule uwanja wa Mbeya mjini wameugeuza sio airport tena. Sasa mikutano inafanyikia pale. Watu walijaa. Alafu ukipita haisi zinagawa mafuta. Zimepaki kabisa. Wale si mnaelewa nani wa nani ameshakuja hapa. Wewe watu wanang'ang'aniana kwenye hizi. Nikasema what? Nitakuja.
Haleluya.
Nitakuja.
Kabisa kabisa.
Tayari nako tutaenda huko.
Ndio.
Lakini nashukuru wanaoingia YouTube, Facebook wanatupata vizuri sana. Nikakuta watu wananiambia tulifikiri siku hizi huonekanage, ni wewe. Ukisha moja rafiki yangu sana. Sasa ukishazivaa zile nani zako kwenye kichwa, utafikiri sio wewe tena. Kwa hiyo wakawa wananishangaa sana. Kwa hiyo huko kote wanahitaji injili ya kweli.
Kabisa.
Nikuta watu wanang'ang'ania mafuta. Lakini tukiwa kwenye viazi, watu mijadala inaendelea, mwingine anasema huo ni ujinga, mwingine anasema hivi. Kwa hiyo nikaona tayari watu akili zimeanza kufunguka.
Kuna nuru inaanza kufunguka.
Maana haiwezekani ukapaka mafuta upone bila kuokoka. Si tunamhitaji Yesu.
Kabisa.
Sasa unakuta kinachoelezwa ni miujiza, miujiza, miujiza. Swala ni mtu aokoke, ampokee Yesu. Unaona?
Hayo mengine yatafuata.
Kabisa.
Okay, kwa hiyo tunaona hapo ya mtoto alikuwa na shida ya damu mpaka Mungu amemwezesha sasa anaendelea vizuri, na familia nzima ilikuwa imekamatwa na kukosa kibali, lakini Mungu amewafungua.
Amina. Kabisa.
Unaona, huyu mwingine sasa anataka aache kazi.
Mfanya biashara.
Unajua huyu ameajiriwa mahali, lakini alipoajiriwa akafikia mahali akasikia no, sasa hivi na wewe unatakiwa uwe na duka lako. Ngoma ndipo ilipoanzia. Yule aliyemshikilia ndugu yangu anasema hamwachi.
Amwachii.
Kuna kipindi aliota ndoto amefunikwa sijui nguo jeusi na nini, kumbe ilikuwa atolewe kafara, na tukaomba naye ile kafara tukaipangua. Unaona,
Ndio.
Akaachiwa huru.
akaachiwa huru. Hasa imefika mahali akili anataka afike mahali naye ana duka lake. Popote ulipo, uwe unafanya kazi au mazingira fulani, ujijue uko kwenye training.
Ndio.
Kuna mahali unatakiwa ukamiliki kitu chako. Na ndio maana unapokuwa kazini uwe mwaminifu. Unapofanya jambo lolote la mtu kuwa mwaminifu. Maana ipo saa inakuja vitakuwa vya kwako mwenyewe. Kama ulikuwa unadanganya na wewe utadanganywa. Kama ulikuwa unachelewa kazini
Kabisa.
Na wachachelewa kuja chelewa.
na wafanyakazi wako watachelewa. Kwa hiyo hebu fanya kama vile ni cha kwako.
Kabisa.
Ukiwa kazini, ukiwa mahali popote. Mungu anasema mwaminifu kwa madogo hata kwa makubwa. Makubwa ni yapi? Ni mambo ambayo Mungu amekukusudia wewe.
Au ule mstari unaosema kipimo unachokipima ndio kipimo hicho hicho tena kinaweza kikazidishwa pia.
Sawa sawa. Unapomhukumu mtu jiangalie. Kifika na wewe hukumu. Sasa ndio maana mimi napendaga rehema, ili na mimi nikiwekwa kwenye kona watu wanirehemu.
Kabisa.
Sasa unakuta mtu yani unamkomalia mtu, hakuna hii kitu hakuna. Wewe siku kibao kikigeuka ujikute wewe ndio uko kwenye kona tu, kipimo kile kile ndugu.
Kipimo kile kile kinatumika kwako sasa.
Tatumika kwako.
Kwa hiyo ni vizuri sana uwe makini sana mambo yanapoendelea.
Ndio.
Amina.
Hata Yusufu yani alipokuwa gerezani alikuwa mwaminifu, alipokuwa kwa Potifa alikuwa mwaminifu,
Kabisa.
Kwa mwaminifu sana.
ndio maana akawekwa kwenye mamlaka ya juu sana.
Kabisa.
Kwa hiyo mapito tunayopitia, niliwaambia siku moja kwamba nilikuwa nafanya biashara, lakini kila ninapofanya kitu nilikuwa nawaza naandikaje historia kwenye hili ninalolifanya. Hata wakati wa ujana, vitu vijana unakuta mambo mengi sana, lakini nawaza hivi, hili jambo nikilitenda saizi si halitasahaulika. Mfano nifanye uzinzi na mtu saizi, si halitasahaulika, nitajenga historia gani mbele huko?
Kabisa.
Kwa hiyo siku zote hebu jione maisha yako ya kila siku unaandika historia fulani. Sasa huyu alikuwa anataka anasema amefungua na yeye duka lake. Sasa siku anapokuwa free anasema nikikaa dukani kwangu na amani ajabu, lakini nikiwa pale kazini naona hofu. Ndio akaanza kusema, mtumishi, ni nini inaendelea kwenye maisha yangu? Tukaingia kwenye maombi, ndio hivi vitu vikafunuliwa. Unaona, nimemfunga kwenye madhabahu yangu, na ulimwengu wa giza una madhabahu zao.
Amina, amina.
Kabisa.
Unaweza ukawa unafanya kazi mahali pana madhabahu zao.
Ndio, ndio.
Kuna mmoja nilikuwa namuombea, anasema kwa nini alete fungu la 10 huku wakati unaharibu mambo kwenye madhabahu?
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo mtu anapotoa kujiunganisha na madhabahu ya nguvu, unaiharibu ile madhabahu. Kuna wengine kazi zao, madhabahu za kazi zao zimewaweza.
Kabisa.
Unapata mshahara hata uelewi unatumia wapi.
Wengi sana.
Unapiga kazi lakini unajikuta bado unateseka. Kwa hiyo vitu vyote vya namna hiyo ni madhabahu. Kwa hiyo hakikisha unajiconnect vizuri na madhabahu ambayo upo nayo.
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Sijui vitu kama hivyo umewahi kutana navyo Jafari?
Madhabahu yanayojenga kabisa kabisa mtumishi. Kuna mtu unaweza ukamwombea alafu akasema nilitoa sadaka. Nilitoa sadaka katika madhabahu ambayo inaonekana kwamba alitoa katika madhabahu ambayo sio sahihi. Matokeo yake ni kwamba kile alichokitoa kinageuka kinakuwa fimbo yake ya kumpigia. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba ile madhabahu ambayo ameitolea, ile aliyojiunganisha nayo kupitia sadaka aliyoitoa, Badala ya kumponya, badala ya kumsaidia, inakuwa ndio shimo la kumdidimiza.
Yeah. Okay, kwa hiyo vitu vinaenda namna hii.
Ndiyo.
Unakuta ni vizuri sana Mungu akikufungua ya usiache mahusiano mazuri na madhabahu ambayo imekufungua. Kwa hiyo tukaona hapa alifungwa na hawezi kuendelea tena na maendeleo yake. Wengi wakistaafu ndio kifo chao kimefika. Kwa sababu nini? Walikuwa kwenye madhabahu ya adui. Mungu hataki kamshahara kako hako hako au kabiashara kako kazunguke pale pale. Kwa hiyo ni lazima utoke uingie katika viwango vingine. Pia akawa ameota watu wamekaa weusi, wamevaa nguo nyeusi, wamekaa kama kikao. Sema hii ndoto ina maana gani mtumishi? Nikasema hebu tulipue hapa pale. Kulipua, tukakuta kumbe wachawi wanafanya kikao.
Huo ni kikao chao.
Wako kwenye kikao.
Wanapanga namna ya kumshughulikia.
Sasa Mungu kakupa tu clip, kaambia oya kaa chonjo.
Angalie.
Ona wenzako wanaendelea na mchakato hapo kazima.
Kabisa.
Kwa hiyo ni lazima kila unachokiona ujue. Sasa ndio tukaanza kulipua. So huyu anatuharibia vitu vyetu. Tulikuwa tunaendelea na kikao hapa. Na ile kuwaona tayari ni ushindi.
Kabisa.
Maana kama asingeona wala wazo la kulipua alingekuwepo.
Mara nyingi hata mtu akiwa ananielezea ndoto tukiwa tunafanya huduma hapa, huwa anamwambia unajua ukiona ni nusu ya ushindi.
Yeah, tayari. Maana unajua risasi uilenge wapi?
Kabisa.
Yeah.
Unapoomba unaomba sehemu gani?
Yeah.
Concentrate wapi?
Yeah. Anasema huyu mwingine tumeona
Huyu mwingine anasema kuna uharibifu anataka kuharibu maskani yetu.
Yeah. Kwa hiyo kumbe wako kwenye maskani yao, na anasema anakaa karibu na mganga wa kienyeji hapo. Ni boma la mganga wa kienyeji.
Okay.
Naye yuko hapo ndani ya pale. Kwa hiyo usije ukakimbia, anza kulipua, anza kuteketeza.
Kabisa. Kabisa.
Popote mtakapokanyaga nimewapa.
Kabisa.
Hatutaki kuwakimbia waganga, kuwakimbia wachawi.
Kabisa.
Wao ndio watukimbie. Yeah. Kwa hiyo
Mwingine akawa anasema anaota anapita njia anapotea. Kumbe anasababisha asifike kwenye baraka zake.
Huyu naye alikuwa anasema ndoto zinajirudia mara kwa mara, unaona. Basi akaona anaota anapotea njia, anapotea njia. Basi tukaanza kuomba, kumbe Mungu amempa mwelekeo fulani, lakini adui anapambana naye. Na ndiyo somo ambalo tutakwenda nalo leo.
Ndiyo.
Je, mtu aliyeokoka anaweza kuwa na mapepo? Hilo ndio swali letu la leo. Je, mtu aliyeokoka? Hapa kumekuwa na maswali. Sasa huyu tunaona amepewa jina la bibi. Roho za mizimu zinamfuatilia. Unaona, anasema baba yake alikuwa ni mtu wa waganga sana kabla hajazaliwa. Sasa hivyo vitu vimeanza kujionyesha wakati ameokoka.
Okay.
Ameokoka kabisa na amebatizwa kwa maji mengi, lakini mashambulizi yanakuja,
Ndiyo.
Yanakuwa makubwa zaidi.
Ndio yanakuwa makubwa zaidi. Why?
Kwa sababu unakuta kwamba yeye ameshakuwa mwasi
Kwenye kambi yao.
Kwenye kambi yao. Na wao walikuwa wanamtambua kuwa ni sehemu yao.
Yeah.
Sasa unapofika mahali unaposhindwa kutimiza yale masharti ya kwao, unageuka kuwa adui, wewe ni mwasi.
Mwasi. Yeah.
Kwa hiyo mashambulizi yanakuwa makubwa sana kwako.
Na hapo anasema anatakiwa aolewe kwanza, awe mke wa pili, kwa sababu ndio sera za huko. Yaani kuna wao kwenye ulimwengu wa giza wameisha kupangia maisha yako unatakiwa uweje. Kwanza uwe hivi, shule usiende, sijui usiwe. Yaani unakuta wamesha kupangia list.
Yaani yale ni maagano.
Yeah.
Wanapokuwa katika hali kama hiyo wanakuwa na madhabahu yao. Na katika yale madhabahu wanakuwa na masharti ambayo ndio wanakuwa na viapo na maagano yao. Na kupitia vile viapo na maagano ni lazima, maana maagano ni makubaliano, makubaliano ya pande mbili. Ya Ile madhabahu ambayo unakwenda kuitumikia na wewe. Sasa mara nyingi unakuta yale madhabahu yanakuwa ni ya kifamilia, ya familia au ya ukoo. Sasa wale viongozi wa familia au wa ukoo ndio wanakwenda kuwakilisha ule ukoo wao.
Yeah.
Chochote kilichounganishwa katika ule ukoo wao kinahusika na yale maagano.
Unaona kama yule alisema huyu anakuja miaka 800 iliyopita.
Miaka tumeexist.
Kuna taarifa zote umezipata juu yake. Nini kimetokea baada ya kumwombea?
Yani Mungu anaendelea kutenda. Wakati ulipokuwa umesafiri alikuja akasema alikuwa anatafuta wafanyakazi wengine baada ya wale wengine kumharibia. Amekaa karibia miezi miwili hamna mtu ambaye anakuja kuomba kazi.
Pamoja na shida za watu za kazi yeye hapati.
kabisa, Hapati.
Na baada ya maombi
Baada ya maombi wameleta kwa speed mpaka yeye mwenyewe akaogopa, akaja na burungutu la yale application ni nyingi.
Barua.
Mpaka akasema mtumishi uko wapi kwanza ombe, maana naogopa hii kitu inayotokea. Mbona watu ni wengi hivyo wanakuja kuomba?
Kwa hiyo anataka mpaka barua tuzinase. Basi ndivyo Mungu anavyofanya. Huyu alisema miaka 800 iliyopita alikuwa amewekwa chini ya kuna watu wamekabidhiwa ukoo. Sasa unapookoka umetangaza vita. Tunaenda moja kwa moja kwenye somo letu ambalo tulianza wiki iliyopita. Tulikuwa tunazungumzia juu ya kukombolewa baada ya kuokoka.
Ndio.
Na tulijifunza ya kwamba kuokoka, unaona, ni kitu ingine na kukombolewa ni kitu ingine.
Kabisa kabisa.
Kuokoka ni issue inayomhusu Yesu mwenyewe. Ndio anakuokoa.
Ndio.
Lakini kukombolewa inakuhusu wewe, bidii yako.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuokoka kuna kitu cha kufanya. Sio kukaa tu bwerere. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya.
Kabisa.
Tukaona kuokoka ni kufanikiwa.
Amina.
Kama waraka wa 3 wa Yohana mlango wa mstari wa 2 pale anaposema napenda ufanikiwe katika mambo yote.
Mambo yote.
Kwa hiyo conclusion tuliyofikia kwamba kuokoka ni kufanikiwa.
Kufanikiwa katika mambo.
Lakini waliookoka wamefanikiwa. Why?
Why?
Kwa nini bado unasota kwenye biashara yako?
Kwa nini hawajafanikiwa?
Kwa nini bado unasota na magonjwa? Lakini Yesu akisha kuokoa anasema tayari nimeachilia haki zako zote.
Nimeshamaliza.
Ndio inakuja stage 2, inaitwa kukombolewa.
Ndio. Amen.
Na hii ndio ambayo tumekuwa tunaizungumzia. Nilisoma hilo wa Filipi wa pili mlango wa 10 mstari wa 12 mpaka 13 inayozungumzia juu ya utimizeni wokovu wenu.
Ndio.
Ufanyieni kazi wokovu wenu. Tayari umeokoka. Kuna ni sasa rais labda ametangaza, amesema kuanzia sasa wamama wote nimetoa fungu fulani la mkopo, kazi kwenu. Sasa we baki piga vigeregere, sema wamama tumekumbukwa, kaa nyumbani. Usiende kwa mtendaji, usipeleke barua, kitambulisho.
Au kwa mwenyekiti.
Na wanakera kitambulisho cha nini wakati mama ameshasema jamani twende tu benki tukajichotee mahela yetu. Ndugu, kuna kazi ya kufanya.
Kabisa.
Tulipookoka ni tangazo lilitoka. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Akasema sasa mko huru. Unaona, sasa mpaka usipate hizo haki zako.
Inahitaji juhudi.
Inahitaji juhudi. Sasa hiki ndicho tutakuwa tunakizungumzia sana. Kwanza, kitu cha kwanza ambalo ndilo swali ninalotaka tuanze nalo ni je, aliyeokoka anaweza kuwa na pepo? Maana usipojua ukweli itakutesa sana. Utaanza kumsitiri shetani. Unaona kabisa hapa, mbona hiki kijambo pamoja na kwamba nimeokoka lakini kinanitesa sana. Sasa unabaki tunakauka, unapambana kimwili kuzuia hiyo hali. Kwa hiyo huku maana wengine huwa kama hii amenasa, wengine wananichukia kwa nini? Sasa yani ukienda tu pale unaanza kuropoka vitu. Kwa hiyo heri tumkwepe. Unaona? Sasa kumbe mtu hajui, maana mwingine ni mzee wa kanisa, mwingine ni mchungaji kabisa.
Kabisa kabisa.
Yani lakini kuna kifungo. Anajaribu kuna mtumishi mmoja alikuja akasema, alieleza mambo akasema, lakini usiniombe, usiniombe. Maana akaona ni kama title yake ita. Lakini wapo wengine wanasema niko tayari Bwana, kama kuna chochote. Sasa kitu cha msingi ambacho tunatakiwa kukiangalia ni hili. Hebu tuulizane, wewe katika maombezi unaoombea, au ni wapagani tu ndio unakuta wana nani?
Na mapepo.
Je, umewahi kutana na mtu ambaye ameokoka kabisa alafu
Mapepo yanalipuka.
yanalipuka kwake?
Ni idadi kubwa sana. Ni wako wengi sana ambao unakuta wameokoka lakini mapepo bado yanalipuka.
Inakuwaje namna
Naamini.
hii? Ndugu.
Mtumishi, mimi nafikiri unakumbuka, si vyema kumtaja, lakini mpaka wachungaji wa makanisa wanakuja wakiwa wamenaswa, yani bado wanahitaji kukombolewa, pamoja na kwamba wao ni wachungaji, lakini bado kuna wazee wa kanisa, makanisa kadhaa. Unafika unamkuta mama ni mzee wa kanisa na baba ni mzee wa kanisa, nyumba moja na wazee wa kanisa wawili, lakini wanahitaji kukombolewa. Unakwenda wanahitaji kuombewa, wanahitaji kusaidiwa, kwa sababu pamoja na kuokoka kwao bado wanahitaji kukombolewa.
Yeah.
Kwa hiyo kuokoka ni hatua moja, lakini kukombolewa ni jambo jingine.
Jingine. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba kuokoka tu hakumaanishi kwamba ndio umeshapata ukombozi. Kuna jambo la ziada unalibidi ulifanye, kuna juhudi fulani unatakiwa uifanye ili uweze kuwa huru.
Kuna watu ambao wana safari ya kwenda mbinguni, lakini maisha wanayoishi kama vile wako jehanamu.
Ndio.
Yaani unasafiri kuelekea mbinguni, lakini life unazoziishi uko jehanamu ndoko. Sasa je, ndio lengo la Yesu kwamba watu waokoke alafu waishi katika shida? Wanasema ndio tunaubeba msalaba, mateso ni haki yetu, iko siku tutapumzika, tutakulala. Je, Yesu ndivyo alivyokusudia hivyo?
Hapana.
Hapana, hapana.
No.
No.
Lakini ni watu gani wanaosababisha ugumu huu? Yuko shetani na mapepo yake.
Yuko shetani na mapepo yake.
Unaona? Kwa hiyo hao pepo, ndio maana ukimfuatilia Yesu, kazi kubwa ya kwanza aliyoanza nayo
Ndio. Ya kuyatoa mapepo.
kutoa mapepo, kutoa pepo.
Toa mapepo.
Nasema adui mkubwa ni huyu asiye na damu na nyama, ndio mtesi wetu.
Amina. Ndio mtesi wetu.
Sasa anaweza akakuvamia ndani ya huo huo wokovu. Unaona? Wewe unaona pepo litakujaje nyumbani kwangu hapa, ndugu yangu?
Mimi nimeshaokoka, pepo ataingiaje hapa?
Utashangaa imefika mpaka chumbani kwako na linakusotesha. Sasa ule ukomavu, wengine wanajiita wamekomaa kiroho. Nikwambie tunakuwa kiroho, hatukomai. Aliyekomaa ni wa kuvunwa, weka godown. Lakini tunakuwa. Na Yesu aliacha wanafunzi.
Yes.
Ndio maana kila siku unatakiwa kujifunza. Nikamkuta siku moja mchungaji kiongozi anasema, kutokana na huduma jinsi zilivyokuwa hapa, naona mapepo yanatolewa sana. Sasa nimeamua kuingia kwenye masomo nijifunze juu ya utendaji kazi wa mapepo. Hebu fikiria, ni baba yetu.
Ndiyo.
Sasa ili sisi tuoperate kazi zetu vizuri, ameamua aendelee na mafunzo zaidi
Kabisa.
Ajifunze zaidi.
ili namna gani atulee. Maana ukiwa uwe top wa lazima, mfano sasa hivi hapa nina kikundi cha watu kama 30. Maswali yote si mnakuja kuniuliza.
Ndiyo.
Nimekutana na hiki kituko inakaaje? Kwa hiyo na mimi ninajitahidi kujifunza zaidi juu ya utumishi huu tunaofanya. Na likitokea jambo lolote tunaitana, hivi hili likoje? Haya yamekaaje? Kwa hiyo ndio maana tumekuja na hili somo la kukombolewa baada ya kuokoka, ili watu wasife na matatizo yao, wasiteseke huku wakisema hey, likilipuka watanielewaje?
Kabisa.
Kuna watumishi wengine walikuja hapa, kilipolipuka anasema da, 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 nimezalilika sana, yaani pepo litoke kwangu, hakutegemea kabisa. Au unakuta kirahisi tumeshikana tu mikono, hebu tuombe tu, ghafla kitu kimeanza kuongea.
Linalipuka.
Hiyo ni kwamba Mungu anafunua kinachokutesa. Mungu anafunua mambo ambayo kwa hiari yako, kwa nafsi yako ulijiingiza kwenye mikataba.
Kwa hiyo tunachoanza kukifanya baada ya kuokoka ni kuanza kuvunja mikataba ya mateso, mikataba inayotufanya tuendelee kuteseka, mikataba ambayo inazuia zile haki zetu tusizipate.
Kabisa.
Kama nilivyokuambia, mkopo ukitangazwa ni process zianze,
Kabisa.
Process.
process mpaka uipate hiyo hela, mpaka uipate hiyo hela lazima.
Fanya application.
Lakini wewe unajua ni haki yangu, unaona?
Yako.
Ndivyo Yesu aliposema sasa hivi tuna haki. Hebu tuende kwenye maandiko kidogo. Kuna, unaona, Marko 1:39. Huu ndio wito ambao wakati namwambia Mungu, hivi mimi nitakutumikiaje hapa duniani? Mungu alinionyesha Marko 1:39.
Marko 1:39 inasema, akaenda akahubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo
Akaenda kuhubiri kwenye masinagogi yao na kutoa pepo.
yao.
Hapa tukisema masinagogi tunamaanisha makanisa.
Makanisa.
Makanisa, mahekalu, mahali ambapo watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli wapo. Na ndipo Yesu alipokuwa anazunguka na kwenda kutoa pepo humo.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo tujue kabisa pepo wanaweza wakakushambulia kwa namna moja ama nyingine. Wakaja kwenye maisha yako ya kila siku, wakakutesa, wakakuonea, na ukafika mbinguni unakuta huyu ndio aliyekuwa anakutesa. Jamani, nilisota kiasi hiki, kumbe ni huyu tu, ndio huyu.
Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo kuna tofauti ya kuonewa na shetani na kupagawa. Kuna namna ambapo mapepo yanakuja yanachukua ufahamu wako, nafsi zako na hisia yako yote. Na kuna namna ambayo yamekaa tu kwa ajili ya kukutesa, kwamba pamoja na kwamba umeokoka, lakini usienjoy wokovu wako. Unaona? Kwa hiyo unapoona vitu kama hivyo vinaibuka ndani yako, usije ukaona kwamba watanionaje.
Ndio.
Inategemea ulifungwa kiasi gani.
Kabisa.
Watu wangapi walikufunga kwenye maisha yako? Mapito uliyoyapitia ilikuwaje? Unapoona kadalili kokote, usikasirike, useme asante Mungu, unanifunulia kifungo kingine.
Umenionyesha. Ndio, ndio.
Unaona?
Ndio mtumishi.
Na ndio maana mtu aliyeokoka anaweza akavamiwa na pepo. Unaona? Akavamiwa na pepo. Na kazi yetu ni kutoa pepo. Katika kila nyuma ya tatizo unalopitia, pepo yupo. Katika kila shida unayopitia, ni kwamba je, hatupati matatizo?
Tunapata.
Tunapata. Wapo ambao wanasababisha.
Wanasababisha
Unaona? Ukisoma nani Paulo anasema nimemwomba Mungu mara tatu huyu mjumbe wa shetani. Ina maana Paulo na upako wote kulikuwa na mjumbe wa shetani anamtesa.
nyuma yake.
Unaona? Akasema nimeomba mara tatu, lakini Mungu kaniambia neema yangu ya kutosha. Unaona? Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunayapitia, changamoto tunazozipitia. Na katika kila mahali ambapo pepo yupo kuna udhaifu nao. Kwa hiyo kitu cha msingi ili kuondoka na hizo pepo, hakikisha unajifanyia check up. Je, una udhaifu gani kwenye maisha yako ya kila siku ya wokovu? Kuna udhaifu gani ambao unaendelea? Unaweza ukajikuta una hasira, unaweza ukajikuta una wivu, unaweza yani, palipo na pepo kuna katabia. Kwa hiyo tunapojitakasa na kujiondoa kwenye hizo tabia, ndipo mapepo yanapozidi kuondoka kwenye maisha yetu.
Ndio. Kabisa.
Unaona? Na vingine ni tabia zako za sasa. Unakuta mtu ana hasira sana.
Ndio.
Unaona? Ana hasira sana. Zile hasira, ameokoka na ni mtumishi wa Mungu kabisa.
Kabisa. Na wako.
Sasa wengine wanajihalalishia tu. Hizi ni hasira za Roho Mtakatifu. Unaona? Kwa sababu ni mtu mkubwa kanisani, kwa hiyo anajiona kabisa mimi siwezi kuwa dhaifu. No. Fika mahali anza kujihoji, no. Hizi hasira nilizonazo ni za namna gani?
Kabisa.
Pamoja na kwamba Mungu amenipa karama nzuri hii nilionayo, ni soloisti mzuri, ni mpigaji mzuri, lakini hiki kitabia kimetoka wapi?
Au tamaa ya uzinzi.
Ehe. Unakuta mtu anakuta tu, yani yeye tu. Wakati mwingine mtu hafanyi hata uzinzi, lakini ndani yake anakuta tu anateswa.
Tamaa.
Unaona? Tume Okoka sio kwa ajili ya kupambana kiasi hicho.
Ndio.
Kuna namna ambayo Mungu anataka atukomboe kabisa kutoka kwenye hali kama hizo. Kwa hiyo Yesu alikuwa akipita kwenye masinagogi akihubiri na kutoa mapepo. Ishu Yesu na mapepo walikuwa sambamba. Fuatilia tenda za Yesu ziliambatana na mapepo. Kwa hiyo ukiona kanisa hawana ishu zozote na mambo ya mapepo, ogopa sana. Sijui wanamhubiri nani. Inaweza ikawa ni kama chama cha siasa.
Kabisa.
Lazima mapepo yashughulikiwe.
Kikamilifu.
Na mwingine akawa anasema, tulienda Robo Siret kipindi fulani, tukapiga kwenye dini moja. Kufika pale ndugu, tulipoimba, tulipoanza kuomba, karibu nusu ya kanisa zima mapepo yalilipuka. Ile mwinjilisti wa lile kanisa akasema, no, no, no. Hapana, mbona kanisa langu watulivu? Watulivu, yani tunakuwa na ibada nzuri, ina taratibu nzuri, tara tontororere. Lakini nyinyi mmekuja vurugu namna hii. Nasikia sasa hivi vitoto vinavyoongea. Tuo tunakutana pale kwenye kiwanja, tunakunywa dawa. Wewe hata wewe. Mambo ya ajabu yalitokea. Kwa hiyo inahitajika sana sana katika nyakati tulizo nazo tujue pepo wapo. Na huwa wanafanya kazi ndani ya watu, wengine ni wapendwa. Kwa hiyo kitu cha msingi wewe mwenyewe jishtukie. Kama unaona kuna vitabia vingine unavyo,
using'ang'anie.
Sema Mungu nahitaji ukombozi.
Kabisa.
Swala la kukombolewa ni hiari.
Ni lako mwenyewe.
Ni nafsi yako. Yesu hakufa kwa ajili ya maamuzi ya mtu. Yeye alitoa, chagueni hivi leo. Mbele yenu kuna uzima Kuna laana.
na kuna laana.
Kwa hiyo chagueni. Kwa hiyo swala la kuchagua au maamuzi ni ya kwako mwenyewe. Ndio inaitwa kukombolewa. Maamuzi. Ndio maana Yesu akiwaponya wengi alikuwa anawaambia imani yako imekuponya. Imani ni maamuzi yako ya kumtafuta Mungu ndio yamekusaidia ukafunguliwa kwenye haya matatizo. Bidii ulio nayo na kiu ya kwamba msaada wangu uko katika Bwana, lazima nitoke. Ile kiu ya kusema hii sio hali yangu, na kuanza kumfuatilia huyu Yesu ambaye tayari ametoa msamaha, ametoa tangazo. Hicho ndicho cha muhimu. Hebu ona agizo ambalo Yesu alilisema, Mathayo 10:7 mpaka 8.
Mathayo 10
Yeah. 7 mpaka 8.
Inasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Hii ndio maagizo ambayo Yesu anayatoa.
Ndiyo.
Nini vya kwenda kufanya huko? Na kutoa pepo ni kazi mojawapo. Unaona? Kwa hiyo siku zote tumeitwa na Mungu kwa ajili ya hiyo kazi.
Ndiyo.
Kutoa pepo. Pepo ndio wanaosababisha watu wateseke. Ndio wanaosababisha watu waonewe. Kwa hiyo usione kwamba unajizalilisha kuona kwamba pepo amekuvamia mahali fulani. Ni wakati wa kusema, ni wakati wa kumtoa pepo.
Kabisa.
Pepo na kuamuru Toka.
toka.
Unaona? Tumeambiwa tutoe pepo. Usianze kujilinda kwamba hayumo wakati yumo. Ni hatari sana.
Kabisa.
Soma Marko 16:17.
Marko 16:17 inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Sawa sawa kabisa. Toa pepo. Tena unawaanza wa kwako. Unajua karibu control nzima. Wote tunaotumika nao.
Ndio.
Si mlitolewa pepo.
Kabisa.
Na wakati mwingine tumeendelea kutoa pepo.
Kabisa.
Unamhudumia mtu baadaye ndugu yangu hapa Simon siku moja akasema, mtumishi, wakati nakemea yule mtu kafunguliwa sawa, lakini kuna shoti imeingia mwilini mwangu. Nifanyeje? Nikamwambia kuja hapa. Kumgusa naye kikalipuka. Wakati ananikemea na mimi nilipenya kidogo pale. Nikamwambia sasa utoke. Unaona? Kwa hiyo mtu kuvamiwa na adui usije ukaona ni aibu.
Kabisa.
Sio aibu. Kuna kuwa wapo. Inawezekana katika purukushani zile kimekamata mkono, kimeamua kukimbilia kwenye uchumi, kimeamua usiache kutoa pepo. Sema pepo ondoka. Sio eti nikuta watoto wangu unasema watoto wa mtumishi watavamiwaje na pepo? Hakuna. Nikikuta kichwa, dadi kichwa kichwa, nasema kwanza tutoe pepo. Kama ni Panadol zitafuata baadaye. Lakini pepo atoke kwanza na kamata kichwa. Sisemi kwa sababu mtumishi nyumba ya sasa. Hivyo viheshima vinawapaga pepo kutulia.
Kuna mstari unaosemaga yule kwamba Mungu anapenda anajionyesha mwenye nguvu sehemu kuna udhaifu. Sasa wewe unapokuwa unaficha, unajionyesha wewe mwenye nguvu.
Unajionyesha mwenye nguvu, wakati kumbe ni mdhaifu.
Kuna hali unajikuta kweli hapa nimezidiwa, lakini unataka kujionyesha kwamba hapana.
Hapana, bado na
Mimi nashukuru Mungu, watu kwenye hii timu utakuta nikipika pale kanisani siku moja, Jafari ametoka kuombea watu. Sasa mtumishi, leo nataka ninaswe. Nataka ninaswe. Unaona, unafika mahali Mwingine aliniambia siku moja, mtumishi, nasikia ndani kukuombea. Nikasema sasa niko tayari kunaswa. Hebu yani piga zote, lipua kila kitu kilichopo ndani yako. Mungu anahitaji moyo wa namna hiyo Lakini ile kiburi ambayo walikuwa nacho wale Mafarisayo na manini.
Kabisa.
Hebu soma Yohana 8:33. No, Yohana 8:33.
Yohana 8:33 inasema, nasema wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nao wasemaje mtawekwa huru?
Unaona, Yesu alipoanza kusema mnaweka huru, ile dini yao, unajua Myahudi alikuwa so special kwamba yani yeye ndio wa Mungu Kama leo tukisema nimeokoka, mimi ni Pentecost.
Kabisa.
Unaona? Yaani unaona kwangu vitu kama hivyo havipo, havipo, havina nafasi.
havina nafasi.
Ndugu yangu, unakuta wengi bado wameshikiliwa na mizimu ya ukoo. Kwa sababu gani?
Kabisa.
Udhaifu unapokuja yeye anakauka. Kuna mtu mwingine mpaka anajisifu, mimi nina hasira sana, sipendi vitu vya namna, sipendi. Unajua nilikutana na kamsemo fulani. Yaani unakuta mtu anajihalalishia mambo kwa sababu tu ya title alionayo, nafasi alionayo. Wanaomwangalia kwa pembeni wanasema ule ni udhaifu. Mtumishi hakutakiwa aongee namna ile, ule ni udhaifu.
Udhaifu.
Sasa yeye anachukua kama ndio sifa ya kujivunia. Unaona? Mfano kuwa na hasira, au kusema sema watu, kuwa na wivu, Kuna watumishi fulani, mtumishi mmoja kaja kaniambia, mtumishi, pale kanisani nimeamua kuanzisha huduma mahali. Sasa walipoona naendelea na huduma wakaniambia tunataka tumpige kikuhani. Yaani watumishi wamekusanyana. Sasa yule dogo anajifanya mjanja, tumpige kikuhani. Wanalialisha kama maombi rasmi, lakini kumbe ni roho ya wivu. Kwa nini huyu aendelee? Hiyo ni hatari kubwa sana. Na shetani anapopata nafasi kwenye maeneo kama hayo, utashangaa ndio huduma inaendelea kuondoka kuondoka kwa sababu tu adui amepata mlango.
Kabisa.
Kwa hiyo ni vizuri kujifanyia check up, hata uwe ni mtumishi mkubwa kiasi gani.
Ndio.
Fika mahali jikague tu, hivi mimi udhaifu wangu ni nini? Hivi mimi nikoje? Ni jambo gani? Hata watu wanapokushauri useme nyie akina dogo, acha kitu namna hii. Yaani wewe unajipa kiburi fulani. Sasa pepo ndio wanapendaga sana maeneo kama haya. Ninaposema pepo, ukisoma yale matunda ya mwili katika Galatia 5:25, anasema matunda ya mwili ni dhahiri: wivu, hasira.
5.
Ukisema wivu tu, kuna pepo anaitwa wivu, ndio jina lake. Ukisema hasira, kuna pepo anaitwa hasira. Unaona?
Ndio.
Kuna uchafu, kuna pepo anaitwa uchafu. Nimekemea, unakuta pepo anasema mimi ndio uchafu mwenyewe. Sasa kwa kwetu huku watu wame advance, wameapa mpaka majina mengine, unakuta makata, subiani. Lakini unakuta nyuma yake kuna kiroho alichokibeba. Unaona?
Juzi tuko hapa kwenye maombi. Simon alikuwa anamwombea katoto kamoja hivi hapa pembeni.
Mimi nimekaa hapa, yeye kakaa pale. Sasa mtoto akaja anamuombea, mtoto anaonekana alikuwa na mapepo mengi sana. Mmoja akatokea akasema mimi naitwa Chuki.
Unaona? Chuki
Kabisa,
Chuki.
ni pepo.
kabisa.
Sasa hebu fikiria, una chuki na mimi, huna pepo.
Tukabidi tuanze kucheka.
Unaona? Ndio hicho nachokisema. Hii kuna tabia wapendwa wanazo, ni pepo.
Na huyo mtoto aliwatamka wengi.
Wengi.
Nilisema haya mujipange, akaanza huyo chuki. Anakuja mwingine kataliwa, hasira.
Hasira, mimi naitwa Hasira. Mimi kataliwa.
Yaani mpaka Jafari akaniambia wakusanye wote bana waondoke.
Wote mlangoni wakawa.
Kwa hiyo ndio kitu hiki nimependa tukae pamoja ili kile tunachojifunza sirini tuwaambie na watu.
Ndio. Kabisa.
Usije ukajikuta tu kuna dada mmoja nilikuwa kila nikipita naona anapita hivi. Baadaye akaniambia, mtumishi, yani mimi nakuchukia.
Ndio.
Kapo kabinti kado. Nikasema nilikufanya nini? Yuko tu nasikia kukuchukia. Nikakachukua, nikakaombea. Akasema tunataka kutenganisha maana majibu yake yako kwako. Kwa hiyo basi nikaanza kuomba naye kumfungua.
Oh.
Yaani siku hizi kakiniona tu, dadi, kana nikimbilia. Kwa sababu nini? Adui alijua. Alafu kuna maneno ambayo wapo watu usengenyaji, anakuingizia pepo. Tutaendelea kipindi kingine juu ya pepo huwa wanaingiaje. Yaani utashangaa kwenye normal circumstances, mazingira ya kawaida kabisa, pepo amekuingia.
Kabisa kabisa.
Hofu ni pepo. Wengi anakuja anasema, mtumishi, tunajisikia hofu, ukipiga tu joka liko ndani. Kwa hiyo nasema tumeambiwa ni pepo.
Kisasi ni pepo.
Unakuta tu mtu tu ana kisasi. Unaona?
Sikubali.
Usikubali hali hiyo.
Ndio.
Anza kuikemea mwenyewe. Ukiona haitoki, njoo.
Tafuta msaada.
Mmoja ataua 2,000, lakini wawili 10,000.
Wawi 10,000.
Njoo tupige 10,000 dabo dabo hapa.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo mimi ninapenda watu wasione kwamba nitaenda kudhalilika kwa Asajile, nitaenda kudhalilishwa. Nasema chagua mawili, uendelee kukaa na huyo pepo au tumtimue. Na nakwambia ukishakuwa nako katabia, anazaa kitu kingine. Utashangaa biashara yako haiendi, afya unakuta kuna kitu kinakutesa tu kwenye mwili, hakitoki, kinajirudia. Ujue yuko pepo nyuma yake. Unaona? Kwa hiyo ukisoma nilitaka pia niongezee kitu cha kingine. Je, kuhoji pepo ni sawa? Hapo sasa.
Kumhoji pepo.
Kuhoji mtu mwenye pepo, we nani? Umetoka wapi?
Ni sawa kabisa.
Kuna kitu gani wewe unajifunza ukimhoji pepo?
Mimi ninapomhoji pepo, kwa kweli kwanza inanifurahisha, alafu inanisaidia. Inanisaidia kujifunza
Unajifunza kwa pepo?
kupitia, yani kwamba sasa napofika katika kutoa huduma kwa mwingine kupitia yule alivyonieleza, nakuja kugundua kwamba hata huyu naye alivyoingia kwa yule, hata kwa huyu naye ameingia kwa njia ile ile. Kwa hiyo namtoaje?
Kama.
Kwa hiyo namtoaje? Namwamuru atoke kwa namna gani?
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kwa kuyaongelesha mapepo kuna experience unapata.
Napata siri nyingi sana, afu inakuwa ni nuru kwangu kupita na kuweza kutatua matatizo mengine yanayofanana na hayo.
Okay. Si umwambie ondoka haraka haraka wala tusisumbuane.
Hapana, hapana.
Na kwa nini Yesu wakati mwingine alikuwa anambia fumba kinywa uondoke? Haya, na wewe unahoji pepo na
Huwa ninahoji kabisa kwa sababu kama alivyosema mtumishi Jafari, kuna vitu tunajifunza, lakini pia ile ni njia ambayo pia Yesu, moja wapo ya njia ambayo Yesu aliitumia kwa sababu kuna
kabisa. Okay. Sawa sawa. Hili ni swali ambalo nilitaka wengi. Kwa nini? Naona niandikiaga message wengine. Mimi pana news hapo pa kuyahoji mapepo. Na mimi sasa nawajibu vipi? Nasema inawezekana wako wenzake ndani yako. Ndio maana wanapoteseka wenzao unajisikia vibaya. Wanaonea huruma wenzao. Hebu tuende katika Luka 8:27 mpaka 33.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Ninapenda watu wawekwe huru na wawe huru kweli kweli.
Luka 8:27 inasema, naye aliposhuka pwani Alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo.
27. Hebu hii niisome mwenyewe. Aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Sasa hii inaweza ukawa physically au ukawa kwenye ndoto. Kuna wengi anaota yuko makaburini kila siku kwenye ndoto, lakini yuko hivi hivi. Sasa ndoto mara nyingi zinakueleza hali yako kiroho. Mwingine utasikia naota ninakula, najiota niko uchi. Unaona? Hii ni hali ya mwenye pepo alikuwa anaielezea, walimkuta physical, lakini pia unaweza spiritual, kiroho ukawa kwenye hali kama hii.
Ndio.
Anasema alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Kitu cha kwanza, pepo alimfahamu Yesu. Pepo anamjua Yesu kuliko labda hata wewe mwenyewe unapomjua.
Sana. Yeah, kuna mstari ule wa kwenye Yakobo unasema wanamjua na wanatetemeka.
Wanatetemeka. Kwa hiyo pepo wanamjua Yesu kuliko hata sisi. Kwa nini nasema kuliko hata sisi? Nani? Kumbuka Petro, mpaka wamjue Yesu ni mwana wa Mungu iliwachukua muda mrefu.
Kabisa.
Unaona? Iliwachukua muda mrefu. Petro siku hiyo anauliza hivi, Yesu akauliza huko nje wanasema nani? Kila mtu anatoa stori zake, na nyinyi mnasema. Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu. Akaambia Petro, umeigilizia, ni Roho Mtakatifu aliyekufunulia akili zako za kawaida. Kwa hiyo pepo wana akili kuliko wewe. Sawa? Hicho ndicho kitu ambacho tukijue, wana akili. Ni mpaka upate akili za kimungu. Nilikuwa nawaambia mara ya kwanza nilipomwombea mtu kwanza kuhojiana naye. Zamani tulikuwa tunasema tu toka toka mpaka sauti zinakwama. Sasa siku moja naombea pale kabla hata sijaenda Marekani, nikakuta pepo ameanza kuniongelesha. Hivi wewe mbona hey! Ghafla nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu kaniambia, msikilize lakini nisikilize mimi. Msikilize huyo lakini nisikilize mimi. Hiyo sentence ilinichanganya kidogo. Kwa hiyo nikaanza, wewe ni nani? Na nakumbuka siku hiyo tulikuwa siku nyingine nikawa naombea, tuko na Mama Luka. Maruka rafiki yangu sana. Akaja. Sasa yeye anasikia ninavyo, waulize kwa nini wakina mama waje kwenye vipindi. Waulize. Yaani yeye alinogewa ile ninavyohoji na majibu yanakuja exactly. Nikauliza kwa nini wakina mama
Hawaji kwenye vipindi.
na akawa anapata majibu yake pale. Unaona? Kwa hiyo kuuliza pepo. Unaona? Pepo wanajua vitu vingi ambavyo hata sisi hatujui. Kuna watu hapa wanasemaga vitu vyao mpaka kweli mtumishi, mimi mpaka mwingine anasema alikuwa hajui yote haya, lakini zinafunuliwa siri ambazo asingezijua. Zingine hata kabla hajazaliwa unakuta zinafunuliwa na nani? Mapepo.
Pepo.
Lakini yakiwa under arrest.
Akiwa under arrest.
Kama unabisha nenda pale Central, alafu ukikuta kikosi cha intelijensia ndio utaelewa data wanazipata wapi. Jana usiku wakati tunakuja hapa ghafla tukakuta polisi wako hapo katikati ya barabara wanasimamisha tu magari. Nikajua hawa kuna fununu wameisikia mahali, alafu wanaishughulikia tu, wanazuga tu, mnasimamishwa, kumbe wanamtafuta wana mtu wao.
Ndio inatafutwa sasa.
Unaona, ndivyo hata katika ulimwengu wa roho tunapoendelea kuwahoji wale majambazi, tumejua kwamba jambazi mkuu anayetesa wanadamu ni pepo. Sasa tukimkuta kwenye kona, alafu saa hizo hatuna akili za kibinadamu za kawaida, tuna akili za Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Ndio maana aliambia nisikilize mimi. Nimeakamata mengi anadanganya. Naliambia wewe muongo. Linaanza kucheka.
Unajua kama hivi.
Kama unalikumbuka lile la Tengeru, likaniambia sasa ukitaka huyu mtu apone, chukua tu kwenye hicho nani yako ya maji, weka kwenye kizibo, alafu ukimnywesha tu basi atapona. Nikamwambia wewe muongo.
Kuna mtu ambaye alikuja hii juzi ambavyo kwa umekuja akawa na mimi namuuliza, akasema, niambia nyota yake iko wapi? Akaniambia iko kwenye shimo. Nikamwambia muongo, iko kwenye gorofa. Akaanguka chini hapo hapo, akasema umejuaje? Akaanza kulalamika.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo usijikurupukie tu kuhoji mapepo alafu hujapatana na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu
Kabisa.
Yatakukuta.
utadanganywa mpaka uchi.
Na nakwambia nao wanajua, wakikuona wanajua kabisa. Unaona hapa tunaona anasema Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke yule, maana amepagawa naye mara nyingi hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Pepo ana nguvu, na ndio maana hata mnaofanya huduma wakati labda mtumishi wa Mungu akiwa anaendelea pale, au tusitumie nguvu za mwili, lazima kuwa kiroho. Unakumbuka sakata ya juzi? Kuna mtu nilikuwa namuombea hapa. Nilikuwa na ndugu yangu Simon. Nikamwambia rekodi video. Ndugu, tunaongea kistaarabu, alinipita chini ya kwapa. Alichukua kiti ambacho ni cha chuma. Akawa anataka kunishushia. Yaani hapo ilikuwa mngesikia tumtumishi amelazwa hospitali kutokana na pepo. Lakini nikajua mamlaka nilio nayo kwenye ulimwengu wa roho ni ipi. Nikanyosha tu mkono nikasema down. Nini kilitokea?
Alikuwa chini.
Unaona? Alianza kushuka taratibu na kiti chake. Ni baba bouncer.
Sana. Gentle.
Unaona? Unaona? Akashuka chini akakiweka kiti mwenyewe. Mpaka mimi mwenyewe nikasema oh Mungu wangu. Na baada ya kumwombea alisemaje? Alikuwa anaona nini?
Alikuwa anasema nilikuwa namuona mtu ambaye ni mweupe amesimama anatupa mishale.
Unaona? Wakati sisi tunaonana sisi kwa sisi.
Anasema hapa chini kote hapa ndani kuna waka moto. Mbona siuoni tena?
Dada mwingine alikuwa anaingia tu, amefika hapo mlangoni anaanza kupiga makelele, jamani mnaniunguza. Sisi tunabaki kumshangaa. Kwa hiyo kuna mamlaka katika ulimwengu wa roho inayosababisha pepo wana nguvu kuliko mwanadamu wa kawaida. Kinachotufanya tuoji namna hii ni mamlaka iliyoko ndani yetu.
Amen.
Anasema Yesu akamuuliza, jina lako nani? Unaona? Kwa hiyo mwanzilishi wa kuoji mapepo ni Yesu. Tena anauliza jina lako, ndio ukisikia we nani, we nani. Hii ni shortcut. Ningesema jina. Akasema jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Jeshi au legion. Lilikuwa jeshi legion, pepo legion, ana mapepo wengine 4200 mpaka 6000 nyuma yake. Nyuma ya legion. Unaona? Sasa alipohoji namna hiyo kulikuwa na maana kubwa sana. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Unaona? Wakaanza kujadiliana naye pale. Usifikiri tu wale usitupeleke shimoni. Kulikuwa na mjadala. Toka. Usitupeleke kule. Kama jinsi vinavyoongelewaga tunavyoanasa. Unaona? Na Yesu akawasikiliza. Aliwasikilizaje? Akawachagulia kule walikoomba waende. Umewahi kumsikiliza pepo? Lakini kwa jinsi ulivyo na hasira sasa hivi.
Yesu hao siwasikilizi ni wanipeni.
Wakiomba wasamee.
Hapa hamna msamaha. Ila sasa hivi siwapeleke kwenye nguruwe tena.
Sasa unawapelekaga wapi?
Jehanamu, huko kuzimu kwao.
Sasa kesho nitawafundisha vizuri mahali pa kwa pepo. Nitawafundisha mahali pa kuwapeleka kama Yesu alikokuwa anawapeleka, ili tusije tukapoteza nguvu tunampeleka shetani mahali ambako hayuko.
Amen.
Si mnajua kitabu cha Ufunuo itasema wakati ule tunaingia kwenye millennium ndio atachukuliwa, atafungwa. Kwa hiyo saa hizi ana patrol tu ndugu yangu. Hata useme nenda wapi, unampeleka wakati ulimuona walisema mbona unatutesa kabla ya wakati wetu? Ina maana wana wakati na wameruhusiwa. Basi kwa leo tutaishia hapa. Mungu ni mwaminifu. Endelea kufuatilia kipindi chetu na somo letu hili la kukombolewa baada ya kuokoka.
Amen.
Nitaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Asante kwa ajili ya yote tuliyoyasikia leo. Naomba neema yako kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia, apewe uhuru kuanzia sasa, awe na kiu ya kukutafuta Yesu ili aweze kukombolewa kutoka katika hali aliyonayo. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen. Barikiwe ndugu yangu Mgasha.